Hata tukikutana njiani hapo sisalamii yeye mpaka aseme ukweli, nilikufukuza wewe. Si iko nyumba yake iko na kifungo yake, mama alipatie.
Wa it's one year kutoka tumpoteze Kelvin Kiptum. Guys, wenye mnakumbuka about Kelvin Kiptum, alipatanga accident, although pia haijulikanangi sana ama ilikuwa accident ama ilikuwa kitu yenye ilikuwa planned, hakujawahi julikana. And today nimekuja hapa cause nimeona interview ya wazazi wake and I have felt the parent are not in a good position. And guys, Kelvin Kiptum alikuanga mwanariadha na venye alikuwa mwanariadha ile time yenye alikufa, wazazi waliahidiwa pesa, na venye waliahidiwa pesa, wao wenyewe wanasema from that time hawajapata zile pesa, and of course kuna vitu zenye waliambiliwa na wakapewa kama nyumba. Tuliona bibi ya Kelvin Kiptum, that is Asneth, amejengewa nyumba pale. And guys, nimeona huyo babake Kiptum na mamake Kiptum wamefanya interview kadhaa from that time yenye Kelvin Kiptum alikufa, na wakakuwa wakisema kuwa wife ya Kiptum, that is Asneth, alitoka tu one month after one month kutoka Kelvin Kiptum akufe, akatoka pale nyumbani na hajai rudi. And in that interview ukisikiza sana wale wazazi wa Kelvin Kiptum wanawapenda sana wale watoto wao, watoto wa Kelvin Kiptum, cause pia nimesikia wakisema kuwa kuna mtoto mwingine ule wa side chick ya Kelvin, wamesema kuwa pia wanampenda sana na huwa hata wanamlipia maziwa, na huwa hata wanaenda pale kwa kaburi ya Kelvin Kiptum na wanamwambia huyu mtoto wako mwenye yuko huku karibu tunamwangalia, tunampenda sana, huwa tunamnunulia maziwa, but wale watoto wengine walienda na mama yao, so hatujui kuwahusu, but ule mama sio sisi tulimfukuza, that is Asneth. And guys, venye nimesikia hawa wazazi wakiongea, sometimes achani niwaambie, situation kama ile ikihappen, watu wanakuanga na stress, wengine wanakuanga na bitterness. Sometimes hata wazazi wanaweza fikiria, unaona like Asneth ni mtu maybe walikuwa na vurugu na Kelvin Kiptum. I know hiyo doa haikuwa rahisi. Kulikuwa na vurugu hapa na pale. Kwa nini? Cause Kelvin Kiptum alikuwa mtu wa wanawake and being the wife sometimes huwa unasikia uchungu kumwona bwanako akienda na maside chick huko. So lazima pale kwa ile boma ya Kelvin Kiptum kulikuwa na shida ama relationship yao kati ya Asneth na Kelvin Kiptum haikuwa nzuri, cause pia mnakumbuka kuna maside chick wengi sana walijitokeza, like tuseme kama watatu. Kuna ule sasa baby mama na kuna maside chick wengine, so ile relationship yake Asneth na Kiptum haikuwa poa, cause hata ukisikia Kelvin Kiptum, kuna ule baby mama alikuwa anasema Kelvin Kiptum hata alikuwa anaenda kwake anakaa even one month, okay? And Asneth alikuwa tu anapiga simu, ule msichana sometimes anachukua hiyo simu anamwambia Kelvin ametoka ameenda kwa uwanja, ameenda mazoezi, vitu kama hizo. So Asneth na Kiptum, hata kama alikuwa pale nyumbani na alikuwa amemzalia, relationship yao haikuwa sawa, na maybe kulikuwa na vurugu hapa na pale, yani walikuwa wanarushiana maneno. And vyenye alikufa, mimi sasa vyenye nafikiria vyenye alikufa, unajua wazazi sometimes, wazazi unaweza fikiria wewe kama mzazi, sometimes you think hii kifo mbona imehappen. Sometimes we do think mambo kama hizo. And mimi kama mimi sasa, unajua pale mimi nikifikiria nasema aje, maybe ni machozi alikufa kwa nini, maybe ni machozi ya huyu Asneth. Because sometimes let me tell you guys, unaona mwanamke akilia juu ya uchungu haiendangi poa, na ndio nawaambianga you men, kama umezaa watoto na mtu, acha kumtesa. Hata kama utaenda kufanya mambo zako kule, muonyeshe love, take care of the kid, usimwache pale nyumbani ateseke na watoto, ama usimtupe aende akateseke na watoto. Ile machozi yenye atalia. Na guys, nimekuwa nikiwaambia hivi, nikiwapatia story na jamaa this guy mwenye alikufa juzi anaitwa nani? Anaitwa Otuoma, Ezekiel Otuoma. Nikawaambia you never know, maybe ile ugonjwa ya Otuoma Mungu alimpatia ile ugonjwa cause alikuwa ametupa watoto huko. So hujui ile kutupa watoto na ile machozi yenye au wazazi wanalia inaweza kuwa aje. Okay, Kelvin Kiptum alikuwa na watoto wake, but unaona ule mwanamke alikuwa pale nyumbani anateseka. Ile time anateseka analia machozi, hiyo machozi ni kama anamlilia Mungu, anamwambia Mungu, Mbona huyu mtu anifanyie hivi? Nimekula shida na yeye, tumepatana na yeye kama hata hachezi, nimekuwa hapa na msupport each and every day, na sasa hapa tumefika, we have did our promises to each other, na saizi hapa ananifanyia hivi, unaona? So wazazi maybe juu ya ile vurugu maybe ilikuanga pale, maybe wazazi walisikia vibaya, and on the other side maybe wazazi ile time Kiptum alikuwa uhai, maybe hawakuwa wanamuonyesha Asneth upendo, walikuwa tu wanamuonyesha upendo mtoto wao, na maybe ndio Asneth aliamua kutoka. So cause yeye alikuwa na machungu, alikuwa machungu na Kiptum, hata kama alikuwa pale na kona Kiptum aliteseka. And on the other side wazazi nao pia wanamuona ni mbaya. So wale watu wote, Asneth na wazazi wa Kiptum, wako watu wenye hawako sawa kiakili. Why do I say that? Cause hii ni kitu yenye hata hawakuwa wanatarajia, alafu ina happen to at once. Wazazi wa Kiptum, just remember, hawana mtoto mwingine, walikuwa tu na Kiptum tu peke yake, alikuwa mtoto wa kipekee, na ndio mnaona hata wanajaribu kufikia au wale wazazi wa Kiptum hata wanapenda hao watoto sana, cause wamesema hata ule mama mwenye huyo side chick akienda awapelekee mtoto awaambie chukueni mtoto wenu, yani wamesema wao hata hawezi fikiria mara mbili, hata akitaka kuleta huyu mtoto saizi hapa tutamchunga na tutampatia upendo na tutamwangalia vizuri. Au akasema the same same na watoto wenye walienda na Asneth, wakasema Asneth saizi akifikiria arudi nyumbani ako karibu sana. Pia kuna swali yenye tulikuwa tunajiuliza sana, because tumekuwa tukiona wale wazazi wa Kiptum wakifanyiwa interview kwa ile nyumba yenye ilipewa Asneth, okay? Ile nyumba yenye ilipewa Asneth, au wazazi wa Kiptum wamesema ile nyumba waliifunga, hawakaangi kwa hiyo nyumba, wanakaanga kwa kanyumba kengine kako hapo kando, hawakai hata kidogo kwa hiyo nyumba. So wamesema kama Asneth angetaka kurudi anytime pale, aende, nyumba iko hapo, aende akae kwa nyumba yake, alee watoto, hawana shida na yeye. Na wao wenyewe hata mamake ameongea sana akasema mimi sikumfukuza Asneth. Amesema hakumfukuza hata kidogo. But kuna kitu yenye yani imefanya ni feel this parent are really really depressed. Vyenye babake Kiptum amesema hata wakienda huko kwa barabara, akipatana na Asneth hata haezi msalimia, haezi hata mwambia. Unaona, ako na ile uchungu, ako na ile bitterness. You know guys, hata mtu kama amekufanyia kitu kama ile, unajua sasa ule mtu ule amebeba watoto wa mtoto wako, so haezi sema hivyo. Huyu mwanamke hata saizi haezi taka kurudi. Already baba amesema hata haezi msalimia hata wakapatana kwa barabara, atarudi aje? Hata atapeleka watoto aje? And wakiongea hivyo wataweka bitterness kwa ule Asneth. Asneth hatarudi kule. Nao ujue sasa watakaa tu kuona ule mtoto mmoja, wale wengine sasa hiyo ni kitu yenye itakuwa inawapatia stress each and every day if they don't see a counselor, mtu mwenye atawaambia sometimes you have to let things go. Asneth atawatesa, atawatesa kabisa, cause on the other side hata yeye anateseka. Vyenye mzazi kama huwa anasema hivyo, on the other side maybe mahali yako anateseka, maybe waliongea vibaya tu akiwa hapo na ndio akaenda, na bado wanaendelea kuongea hivyo. And on the other side wao wako na shida cause hawaoni watoto wa Kiptum, kwa hivyo wako na stress. So Asneth naye ataendelea kuwanyima ile kuona watoto, okay? Naye babake aendelee tu hapa kukaa na hasira zao. So guys, nawaambia nini, sometimes you have to kupunguza zile hasira, ha? Unapunguza tu, mnakaa chini, mnaongea, mnaelewana, okay? Kama ni hizo properties gawaneni, eh? Wagawane tu roho safi, kwa hata hakuna watu watatu ama nini, ni Asneth aya, achukue kitu yake, okay? Aya, akubali cause wazazi wanamtambua ule mtoto mwingine ule mdogo, naye mamake agawiwe kwa sasa. Hata mama huo mtoto akigawiwa, that means mtoto ndiye anagawiwa, sio yeye, na ye na wao wabaki tu na kitu kidogo. Iko hivyo cause nimesikia wakisema Kiptum alikuwa na mashamba matatu out of that shamba yenye wanakaa saa hizi, alikuwa na mashamba matatu, na kwa zile shamba pia kulikuwa na mashamba zenye zilikuwa na nyumba, hata kama si nyumba mzuri, okay? So guys, mambo ni mengi, wakati ni mchache. And for me kitu yenye naweza sema, I pray for them peace, cause peace ni kitu ya maana sana. Wale wazazi wakikaa hivi saa hizi wanaweza pata stress, depression juu ya hiyo. Okay, kuna kitu ingine hapo nimesikia ule mama yake Kiptum akiongea about the ati hata Kiptum saa hizi akiamka aone ile Jiko yenye anatumia ni ile jiko ya nini ya kuweka kuni. Ati hata anaweza kasirika sana. Okay, anaweza kasirika kuzule Kiptum wale watu walikuwa na pesa zake, kuna pesa zenye hawakuwa wamemlipa na wajawahi patia familia. But I think pia yeye analia sana, analia sana. Ni wamama wengi sana wanatumia jiko kama zile and they thrive with life, na maybe siku moja wako na nini, Mungu atawasaidia na watapata jiko mzuri. Yeah, so mambo ni mengi, wakati ni mchache. Mi guys nawaacha, nawapenda sana. See you in the next video. Bye bye and take care. Bye bye.